Alright, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, Jumatatu ya tarehe 10 mwezi ni wa 8, ikiwa ni siku mbili za nyuma toka tulipotoka kuadhimisha siku ya wakulima Tanzania, yani tunaita 8 8. Basi leo na kuletea kile kipindi cha tetesi za soka kule kule barani Ulaya. Okay, katika tetesi za soka leo tunaangalia Barcelona wanampania kumshawishi kiungo wa kati huyo Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 23 25 aondoke Manchester City. Okay, Barcelona wanatumai kumshawishi kiungo wa kati Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 25 aondoke Manchester City, na wanaweza kumpatia ofa mchezaji mwenzake wa kimataifa wa Ureno, huyo ni Nelson Semedo mwenye umri wa miaka 26 kama sehemu ya mkataba. Okay, naam, hao mabingwa wa Premier League Liverpool wanapanga pia kumhamisha kiungo wa kati Wallace David Brooks mwenye umri wa miaka 23 kwa pound 35 kufuatia kushushwa kwa daraja kwa timu ya Bournemouth Sun. Okay, hizo tetesi za soka Ulaya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 8. Twende kule Everton. Everton, Tottenham na West Ham pia wana nia ya kusaini mkataba na Box Stars. Aha, huyo Box Star huo, hao ni Everton, Tottenham na West Ham. Naam, kiungo wa kati wa Wallace David Brooks anaitiwa na Everton, Tottenham na West. Mshambuliaji wa Bournemouth Joshua King analengwa sana na timu ya Ufaransa Paris Saint-Germain, huku hasimu wake wa Italia Lazio na Roma wakiwa wanamtaka mchezaji huyo wa kimataifa na Norway mwenye umri wa miaka 28. Uwezekano wa Tsimikas wa kuhama Liverpool ni pamoja na Leicester City ambao walikuwa wamepanga kama mchezaji atakayechukua nafasi ya Ben Chilwell mwenye umri wa miaka 23 iwapo kiungo huyo wa safu ya nyuma kulia angeondoka kujiunga na Chelsea msimu huu Leicester City. Okay, naam. Hapa twende tuangalie mshambuliaji wa Bayern yo. Mshambuliaji wa Bayern na New Zealand Chris Woods mwenye umri wa miaka 28 amepewa ofa ya kujiunga na Lazio. Okay, Liverpool wamekubaliana na Olympiacos watoe gharama ya pound 11.75 kwa ajili ya kiungo wa safu ya nyuma kushoto Kostas Tsimikas mwenye umri wa miaka 24, lakini bado hawajafika makubaliano ya kibinafsi na mchezaji mwenyewe huyo wa Liverpool Echo. Okay, na beki wa kushoto wa Olympiacos Costa Tsimikas, lakini Tsimikas anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya pauni 5,000 kwa wiki katika Anfield. Okay, naam. Huyo Sheffield United wana matumaini ya kusaini mkataba na huyo mchezaji Marekani anayecheza safu ya nyuma kushoto Anton Robinson kutoka Wigan kwa pound milioni 1.5 tu baada ya taarifa ya kushushwa na kwa daraja kwa timu ya Ratiki kuthibitishwa. Okay, Arsenal nao wako tayari kulipa pound 18 zilizosalia kwenye mkataba na kiungo wakati Mjerumani huyo Mesut Ozil ambaye unaisha mwaka ujao, au kumpatia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 mshahara wa pauni 3,500 kwa wiki iwapo atahamia katika klabu nyingine. Okay, huyo ni Ozil. Naam, hapa tutende Arsenal haipo tayari Kumkosa kiungo wakati wa kiungo wakati huyo Mjerumani huyo Mesut Ozil. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mlinda mlango Emiliano Martinez mwenye umri wa miaka 27 ametahadharisha Arsenal kwamba anaweza kuondoka katika timu hiyo ili kupata muda zaidi wa mchezo ili kuinusuru sport team ya Argentina. Okay, Leeds inataka kusaini mkataba na wachezaji watano kwa ajili ya msimu ujao katika Premier League, ikiwa ni pamoja na huyo Slavia Prague na kiungo wa mshambuliaji huyo mshambuliaji wakati huyo wa Roma Nicole Stansus mwenye umri wa miaka 27 na kiungo wakati wa Chelsea huyo ni Mwingereza Conor Gallagher, yeye ana umri wa miaka 20 ambaye anacheza katika klabu ya Swansea nusu ya msimu uliopita. Okay, naam. Hapa twende tuangalie hadithi ya mchezaji mchafu zaidi duniani, kiungo wakati wa Brazili Willian mwenye umri wa miaka 33 atasaini mkataba wa miaka 3 na Arsenal, ambapo kuna uwezekano wa kurefusha kwa miezi 12 baada ya kuondoka Chelsea. Naam, okay, hiyo ni Willian kiungo wakati wa Brazili Willian mwenye umri wa miaka 32 kusaini mkataba wa miaka 3 huko katika klabu ya Arsenal. Okay, kiungo wakati nyuma huyo Mkolombia Yerry Mina mwenye umri wa miaka 25 amerejea utashi wake wa kutumia Everton huku akiwa na tetesi juu ya hali yake ya baadaye baada ya kukabili mawakala wake huko Liverpool. Echo, kiungo wa zamani wa safu ya kati wa Manchester United Angel Gomes huyo mwenye umri wa miaka 19 amejiunga na klabu ya Lille, lakini Mwingereza huyo atacheza kwa deni msimu ujao katika klabu ya Ureno ya hiyo klabu ya Ureno ya Boavista. Okay, naam. Juventus wameachana na mpango wa kusaini mkataba na huyo nani Jorginho mwenye umri wa miaka 28 kutoka Chelsea, na badala yake wamemlenga kiungo mwenzake wakati huyo Mtaliano Sandro Tonali mwenye umri wa miaka 20 kutoka klabu ya Brescia. Okay, naam. Kwa huyo kiungo wa zamani wa safu ya kati wa Manchester United Angel Gomes mwenye umri wa miaka 19 amejiunga na klabu ya Lille. Okay, Liverpool wamejipanga kusaini mkataba wa miaka 5 na kiungo wa nyuma kulia wa Mahrez Neco Williams mwenye umri wa miaka 19. Kwa hiyo mkurugenzi wa mchezo Sevilla Monchi anasema kuwa itakuwa vigumu kwa upande wake kusaini tena mkataba na Mkroatia anayecheza safu ya kati Ivan Rakitic mwenye umri wa miaka 32 kutoka Barcelona msimu huu. Okay, kiungo wakati wa Manchester United yo Dylan Levitt yuko tayari kuachiwa kwa mkataba kwa ajili ya msimu ujao, huku Mwaresi huyo mwenye umri wa miaka 19 akiwa na uwezekano wa kuhamia katika klabu ya Championi. Okay, hiyo ni Manchester. Hiyo ni Manchester uko. Okay. Kwa hiyo hapa tu maelekezo zaidi kuhusu taarifa hii ya hizi tetesi za soka Ulaya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 8. Huyo ni Lacazette, White, Walker, Peter, Sancho na Wilson. Hapa tukiangalia Gerardo Bedoya, hadithi ya mchezaji mchafu zaidi duniani. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hizo ndizo nikuletea tetesi za soka barani Ulaya kabisa siku hii ya leo, siku ya Jumatatu. Nikuletea tetesi za soka Ulaya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tumeweza kumwangalia Blocks, tumeweza kumwangalia Silva, tumeweza kumwangalia King, Tumeweza kumwangalia Tsimikas, tumeweza kumwangalia kiungo Ozil, pia tumeweza kumwangalia William. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za tetesi za soka barani Ulaya. Okay, nawatakia Blue Monday iliyo tulivu na yenye utulivu zaidi. Asanteni sana.